Wakati mwingine Mungu amekwambia he will cause you to go through things, he will test you, kwa sababu kama neno la Mungu tu la kwake mwenyewe alijaribu mara 7. Sembusa analokupa wewe, neno la Mungu lolote atakalokuambia litajaribiwa hilo neno. Yesu anaambiwa hivi, wewe ndiwe mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Baada ya ubatizo kilichofuata ni nini? Anaenda nyikani kujaribiwa. Kilichojaribiwa ni nini? Tabia ya Yesu? Never. Kilichojaribiwa ni kile Mungu alichomwambia. Anamwambia hivi, kama wewe ni mwana wa Mungu. So manake always you are tested from what God has told you.
Amen.
Mungu anakujaribu kwenye kila alichokwambia. You are tested from what he has said. Hakujaribu zaidi ya hapo. No, haujaribiwi zaidi ya hapo. Ndio maana hakika anapokuambia hivi, katika kila jaribu kuna mlango wa kutokea. Maana kila jaribu Mungu akashalipima. Mwambie nako jaribu lako lishapimwa. Punguza pressure. Ameshalipima na anajua the amount ya neno lilonalo ndani inaliweza hilo jaribu. Labda wewe uchoose ku give up. Wewe nimekupa Pastor Tony kama mchungaji wako. Kwa level ya neno alilonalo Pastor Tony, hili jaribu nalolipitia unaliweza.
Amen.
Wakati mwingine unayopitia sio sign ya kwamba Mungu amekuacha. Sometimes losing is a sign of receiving. Do you know? Yakobo kutembelea miguu miwili namna hii sio sign ya baraka. Yakobo kutembelea miguu miwili namna hii haimaanishi ndo amebarikiwa. Ila ukimwona Yakobo anachechemea, tafsiri yake nini? So sometimes when I lose my feet, is the sign that I'm blessed.
Yes. Amen.
When I lose that money, it's the sign that I'm blessed.
Yes. Amen.
Sometimes to have all the feet doesn't mean you're blessed. Sometimes losing is a sign of receiving. Sijui naongea na nani asubuhi ya leo katika jina la Yesu.
Amen.
Kupoteza kwako ulichokipoteza, it was a sign kwamba Bwana anakubariki.
Yes. Amen.
It was a sign that God is about to bless you.
Amen. Amen. Amen.